By the way, sijafurahi vile Wakenya wana react kwa social media kuhusu baba yetu Chebukati. Mimi ni kitu inatuuma sana kama familia. Alafu nyinyi Wakenya mnafanya mzaha na mambo ya kifo. Naomba tu Wakenya muache hiyo kwa sababu ni kitu mbaya mnafanya. Mzee wetu hakuna pesa amewahi kula, na yeye alifanya kazi yake na heshima, na kila kitu alikuwa anafanya alifanya kama mzee wa heshima, kwa sababu yeye si mtu wa hapendi uongo na yeye hakukuwa mtu corrupted. Kwa hivyo hizi vitu mnafanya online mnatucheka kama familia, si mzuri. Naomba tu mtupatie ample time ili tuweze kulia mzee wetu na tuweze kumuomboleza hii wakati. Si kitu mzuri mnatufanyia, na mimi ni kijana wake, last born, na hii kitu mnatufanyia kama familia sijafurahi, na naomba tu mtupatie time ili tuweze kulia mzee wetu kwa njia ya heshima. Na hii kitu mnatufanyia ni kitu inatuumiza sana roho, kwa sababu mzee amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na tumekuwa tukiwa tu na yeye hapa nyumbani, na akalemewa tukampeleka hospitali, lakini ameweza kutuacha. Na msituchekelee, chukua tu hii wakati mtushike mkono ili tuweze kuomboleza mzee kwa njia ya heshima, kwa sababu alisaidia hii nchi. Hii nchi ameitoa mbali kwa uamuzi yenye alifanya, na alikuwa kazi, kwa sababu yeye si mtu corrupted, na yeye hakukuwa mtu mwenye anapenda kona kona, alikuwa mtu very straight. Na vile tu mnaona president ametutumia rambirambi zake na viongozi wote, tunasema ni asante kwa hii wakati mgumu, na tuko na wakati mgumu kweli kama familia, lakini msitucheke, tupatieni ample time na tuheshimu tu, msitucheke. Tunaona tu online vile mnatufanya na inatuuma sana, na ni siku ya huzuni sana kwetu kama familia. Yaani hata sijui niseme aje, lakini imetuuma sana. Mzee, tutakumiss, lakini roho yangu inaniuma sana vile mnatufanya.